Wa pili walikwenda kulitazama kaburi,
Walikwenda kulitazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia.
Tazama, palikuwa tetemeko kubwa la nchi. Alitoka malaika toka mbinguni akabingilisha lile njiwe na akafanya nini?
Akalikalia.
Akalikalia. Alafu
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Namba 57 inasemaje hapo? Hapo 27. 27 57. 27 57.
57. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu.
Akafika mtu nani? Kukafika mtu aina gani?
Tajiri.
Nataka wanafunzi ambao tunaelewa mtu katika hizi darasa, nataka nikuachilie. Kude mo kwamba we mwanafunzi active the more ulezo vitu kituo. Akafika mtu aina gani?
Tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Tajiri. Alafu wa Arimathaya, Alafu
Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Akaamuru apewe.
Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umeona nataka, ningependelea, nimependa tukue baraka kwa hii familia, ni kwa sababu umekuwa tajiri wake. Hata Yesu wewe tajiri wao wake, umekuwa tajiri wake. Sasa Biblia inasema Yesu siku Pasaka ikienda kuisha, siku ya kwanza ya wiki, Mary Magdalene na yule mwingine walienda kwa kaburi kwenda kumtazama Yesu. Lakini walipokuwa pale walikuwa wanatafuta Yesu ambaye tayari alikuwa amefanya nini? Amefufuka. So ile jiwe, kuna malaika alishuka akabingilisha lile jiwe na akalikalia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma topic pale inasema kwamba Jesus has risen, ama Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka tukubaliane kitu kimoja, ya kwamba kama vile Yesu amefufuka, na saa ukiangalia sasa zimesonga songa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Noka ukulilikania kama vile Yesu amefufuka na wewe umefufuka.
Amen.
Amen.
Ulikuwa umekujia neno, ulikuwa umekuja kusikia kutoka kwa Jehova, na mimi nakutuma siku ya leo kukuambia ya kwamba vitu vyako vimefufuka.
Amen.
Ala maisha ekabuleni nimo maisha nonekiata tunathayo.
Tunathayũkie.
Sasa Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakaulizwa, kwa nini mnatafuta Yesu kwa kaburi, mtu ambaye amefufuka kwa watu ambao ni wafu? Sasa Yesu.
Amen.
Na wandi wokaasio munthi pia nimeukumanga na maika na maikona. Bwana atakuhamisha katika jina la Yesu. Kula ponde utoa na ti kwako, kuna Mungu atakuhamisha. Watakuja kukutafuta na hao wao watasema hayuko hapa, amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Jiite mundu umwe, nimefufuka. Angalia huyo mwingine umemwambia napokea ufufuo kwa jina la Yesu.
Napokea ufufuo Kwa jina la Yesu.
Kuwa kisuka wakaambiwa hayuko hapa. Wale ambao walisema amekufa ako kwa kaburi, nani angelibingilisha lile jiwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa hayuko wapi? Hayuko hapa. Mimi nakuombea siku ya leo, ukatafutwa kwa vitabu vya madeni na hautaonekana. Ukatafutwa kwa vitabu wa wale ambao hawana ndoa na hautaonekana. Utatafutwa kwa vitabu wa wale ambao hawajawahi lipiwa mahari na hautaonekana, kwa sababu utakuwa tayari ushalipa mahari, ulikuwa tayari Bwana ashakuhamisha. Alipokuwa anauliza hivyo, malaika akamwambia huyo mtu mtatafuta hayuko hapa.
Yesu na leo. Kona wa mambo ndugekyata. Tukoneke. That is my prayer. Pe vandu masoeye ukona. Lakini maiso kama ikawethia. Mayoko kumanda magethi ya Bwana ashakuhamisha. Kuna vile watu wamekuzoea. Tuko pamoja? Mwia Yesu na leo. Lakini nakuombea siku ya leo Bwana akuheshimishe. Katikati ya watu Bwana atakuheshimisha. Alama asoeje kana wakwie wiopo. Mwia Yesu na leo.
Amen.
Watajipanga. Ende ukindu kiuka baachaye. Ela Yesu aminokwa. Mile yaza pokio mundu wiva. Aikuzaanisie maisha maku maaliuke ukaita yo mundu wiva. Moja. Yeah. Dada wa Yesu.
Amen.
Usidhani eti unataka watu wengi. Nataka uju, nataka unahitaji mtu mmoja. Jamaa akafika Yusuf Arimathia akasema, akaomba mwili wa Yesu. Yutu ase yu mweyosu netiye mathiko no tamambite ukwama. Ndikana mbinu ya mathiko eminano yamo, kwa sababu hakuna kitu kina gharama katika hii dunia kama mazishi. Ndawe Yesu. Lakini jamaa anaitwa Yusuf Arimathia anaomba mwili wa Yesu peke yake na anaenda kuzika peke yake. Na mimi nakuombea siku ya leo, Bwana akuinulie Yusufu Arimathia wako katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio kazi yako iendelee, utahitaji Yusufu Arimathia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tulipokuwa nashona nguo, tulipokuwa tunafanya kazi hapa sokoni, nilikuwa na makasoma fulani ambao mimi mwenyewe ndio nilikuwa nawachelewesha kuwafanyia kazi. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu na, kama namaliza nguo leo namuitia, anakujia na anapima ingine. Kama anakujia, anakujia na anapima ingine. Ikabidi mtu mmoja akanivaa lazimisha niajiri mfanyikazi. Kwa Yesu anayo.
Amen.
Dhambi niandike mundu chao, niandike mundu kumi. Kwa sababu gani? Nundu saa ingine nilishona mpaka nikaboeka. Atawa Yesu.
Amen.
Na ti mana ni chao. Ni pesa. Naitwa bia, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo mtu mmoja kwa sababu alikuwa ile simu ilikuwa napigiwa. Sasa wewe fundi umeanza kunichelewesha. Nilichelewesha aniletee pesa na kuombea siku ya leo. Bwana akuletee Yusufu Arimathia katika jina la Yesu. Hiyo shida zako utahitaji mtu mmoja. Ndio maisha yako iendelee, utahitaji mtu mmoja. Akuwe na kitu kinaitwa different spirit.
Amen.
Wewe Yesu na nawe.
Amen.
Aje mweyosu ndio dikea weba. Eweka. Other they are known as destiny helper. Ni wakati unawakosa unaweza ukasumbuka. Wewe Yesu na nawe. Putienda umina Vasaka, Bwana akakuamushie your destiny helper wako popote ambako amewekwa, hata kama ako kwa jeneza ataenda kufufuka, hata kana kwamba alikufa akiwa hai, Bwana atampatia uhai katika jina la Yesu, ili Bwana akupatie Yusuf Arimathia wako. Kwa Yesu, huyu mundu ethia mino viko wewe gata kama vika, yaani mmoja angesimamia watu wengi, naitwa Yusufu Arimathia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mundu aminaubika akiunganika na wewe nendao manakawe musomu kana ndwe musomu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe watu uko hapa na hujaolewa, unahitaji Yusuf Arimathia. Kwa Yesu na leo ulienda kwa mata kwene. Wale watu uko hapa na hujaoa, utahitaji Yusufu Arimathia. Akiamka anaota na wewe, akikaa anaota na nani? Na wewe. Yusuf Arimathia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaambiwa Yesu hayuko hapa, amefufuka. Onebene wakwie naota na ndo makwie. Bwana akuhamishe siku ya leo. Nasema hii Pasaka, Bwana akuhamishe na hiyo Pasaka. Akienda kutoka kwa kaburi na utatoka katika hiyo CRB. Yesu akienda kufufuka, hautakuwa mtu wa kuombaomba. Yesu akienda kufufuka, utakuwa unavalia mavazi hujawahi tumainia ya kwamba ungeyavalia katika jina la Yesu. Yesu akienda kufufuka na heshima yako ifufuke katika jina la Yesu.
Amen.
Mwe Yesu na leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakaambiwa ya kwamba huyu mtu peke yake ndiye alichukua mwili wa Yesu. Kitu kingine ikawa ya kwamba hapo 28 verse number 2, there was a violent earthquake.
For an angel of the Lord come down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. His appearance was like a lightning. Kwa hivyo kwamba siku ya leo kitu ingine nikwambie, hautatoka peke yako. Takatiba malaika wa Yesu atua kaburini tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ishika ilikuwa ni kwa malaika, Yesu angekaa kwa kaburi. Tuko pamoja? Lakini kazi ya malaika alikuwa ni aondoe jiwe. Bwana atumane uondolewe ile jiwe ambayo uliwekewa na wachawi, ukawekewa na waganga, ukawekewa na hali ya maisha duni. Nasema Bwana atatumana, nasema Jehova atatumana kwa ajili ya maisha yako. Kuna malaika atatumwa. Unauliza hii jambo itatendeka namna gani? Lakini uko hapa nikuambie, hautatoka peke yako. Kuza mtu mwambie unatoka na malaika.
Unatoka na malaika. Unatoka na malaika.
Hautatoka peke yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Boniface ingawaje hapo.
Amen.